Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, wengi wanasema maisha ya usanii yanahitaji kidogo uwe na guts, yani uwe na uwezo wa kuvumilia changamoto, kwa sababu stress zinakuwa ni nyingi na haziepukiki. Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz inasemekana ya kwamba mahusiano yao hayako vizuri, na imefikia hatua kwenye mitandao ya kijamii watu wanasema kwamba wameachana, japo wao wenyewe sasa binafsi bado hawajaweka wazi ya kwamba mahusiano yanaendelea ama ni kweli wameachana. Na hata seti zimekuwa zikivuma zaidi kipindi ambacho Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz hapo katikati kulikuwa kuna hayo maneno ya kuachana, na Tanasha Donna akawa ameandika ujumbe mkubwa na mzito kwenye akaunti yake mama zaidi ile ya Instagram. Leo kuna habari nyingine ambayo inasambaa zaidi mitandaoni, habari ambayo inasema kwamba Tanasha Donna amemuanika mwanaume wake wa maisha mara baada ya kuweza kujitoa kwenye maisha ya Diamond Platnumz, na tayari ametangaza hivyo kwa kutumia mitandao yake mikubwa yote ile ya kijamii. Right now unavyonisikia mimi, imenibidi niweze kufuatilia kila ambacho kinaendelea zaidi kwenye mtandao mkubwa ule wa Instagram, na nilichoamua kufanya ni kwenda kwenye akaunti mama zaidi ile ya Tanasha na kuweza kujiridhisha na kila ambacho nimegisikia zaidi mitandaoni. Tanasha Donna ameweza kuongea kwa kuandika caption ambayo inasomeka hivi: Jamani, Will Gates just dropped something for the queens. Will Gates just dropped something for the queens. And this is what we call a music for the soul. Check out Lifetime and the link on Will Gates bio. Na huo ndo ujumbe ambao Tanasha Donna amewachilia kwenye akaunti yake mama zaidi ile ya Instagram, ambapo kwenye hii akaunti alikuwa anamaanisha kwamba kwa lugha ya Kiswahili sasa ya kwamba ndugu zanguni, Willy ameachia kitu fulani hivi kwa ajili ya mamarikia wote, yani kwa ajili ya warembo wote. Na mimi binafsi ninawaambiaje, hiki ndicho tunachokiita mziki mzuri kwa ajili ya roho za maqueen. Na hakika hebu angalia namna ambavyo amefanya, na akamwekea alama ya makopakopa kidogo, alama ya mziki mziki, kama sehemu ya kuashiria kwamba yeah, this is for the queens, this is for the queens. Kitendo cha Tanasha Donna kuweza kuandika hivi, basi watu wengi wameongea yale ambayo wao walikuwa wanaona ni sahihi, lakini kwa upande wa Will amekuja akasema oh, Tanasha wangu akaweka emoji ya kulialia na akaweka pia emoji ya kopa na kisha akaweka emoji ya kuappreciate kwamba da, I say thank you so much Tanasha Donna. Hakuishia hivyo, akamwambia thank you so much Tanasha, much love, akimaanisha nashukuru sana sana Tanasha, asante kwa upendo, asante kwa upendo wako. Hapa sio asante kwa penzi, ni asante kwa upendo, asante kwa upendo wako. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Tanasha Donna ameonyesha upendo kwa Will, na Will pia akaja akashukuru mpaka kufikia hatua kuweza kulia, akasema oh, Tanasha wangu, asante sana sana Tanasha kwa upendo wako. Kuna baadhi ya watu wengine pia ambao wamekuja hapa, kwa mfano Patrick akamwambia Will, do I say tena na wewe unanyapia? Anauliza kama Will tayari ameshaanza kujisogeza kwa Tanasha Donna. Na live tunafahamu ya kwamba Tanasha Donna pamoja na Diamond mahusiano yake hayako kama vile ambavyo tunafahamu. Kuna kipindi pia nakumbuka Miss B alinisogezea caption ya kile ambacho Tanasha Donna alikiweka Insta story. Tanasha Donna kama ameandika I'm single too. Yaani yeye mwenyewe yuko single, hayuko na mahusiano tena. Sasa hapa naona pia Patrick underscore engineer anakuambia Will do tena, naona na wewe unanyapia, akimaanisha kwamba huenda Tanasha Donna yuko single, ndiyo maana Will na yeye yuko Ananyapia. Kwa upande wa Lois, yeye alisema, Lois alisema du, Tanasha anakomesha, Tanasha ni hatari. Alikuwa anajaribu kuuliza, je, hapa Tanasha Donna anamkomesha Diamond, anaonesha kwamba Diamond inabidi apate wivu kidogo kwa kile ambacho kimefanyika. HAS_BILLION ningesema yeah, this is for you, na sina budi kuwasogezea mweze ufahamu ni nini ambacho kinaendelea zaidi. Frey anakuambia I'm in love with the voice and the lyrics too. Anajaribu kumsifia Will akasema I'm in love with the voice and the lyrics too. Hivi ndivyo ambavyo ameandika kwenye akaunti hii mama zaidi ya Instagram. Sifi anakuambia Will, wow, you sound real sweet love. Akaweka alama ya moto na alama ya kopa kwa appreciate kwamba ame appreciate kile ambacho kimefanyika hapa. Holy Quiz anakuambia you are pretty humble human being too. You are pretty humble human being too. Unaweza kuona ni kwa namna gani baadhi ya watu wana appreciate, yeah? Yani watu wako like oh yeah. Bernard, huyu ni mwanaume. Bernard anakuambia I really like your voice man, is so sexy. Yani kidume ame appreciate kile ambacho Will amekifanya. Na unaambiwa hizi ni moja kati ya mambo ambayo yanaonesha kama unafanya vizuri ama una uwezo mkubwa, basi kuna watu ambao watakuja wata appreciate, japo pia kuna ambao watakuja na wao pia wanaweza waka kudiscourage, lakini ukiona asilimia kubwa ya watu wana appreciate ambacho unakifanya, jua ya kwamba una kitu cha kitofauti kwenye hilo jambo. So ni moja kati ya viashiria vizuri ya kwamba Will yuko vizuri. Beckham anakuambia sexy voice love. Yeah, lily sexy. Huyu ni mrembo Latifa. The Real Africana anakuambia lovely voice. Just so you know, Tanasha is single and ready to mingle. Anamwambia bwana, una sauti nzuri sana, lakini tunafahamu kwamba Tanasha yuko single na tayari yuko radhi kuingia kwenye mahusiano mengine. Then Krari akaja akacheka sana, akamwambia du, say hii ni hatari sana. Lakini kwa kifupi ni kwamba yeah, the real African mara baada ya kuambiwa hivi alikuja akamwambia he just said now he is single, our Tanasha is single too, no wasting of time. Yani hapa jamaa amejipanga kuhakikisha kwamba anamdaka Tanasha kwa sababu tayari Diamond alisema yuko single, na huyu pia Ria anakuambia kwa sababu amesema yuko single, hakuna muda wa kuweza kupoteza, we go we mingle. Hivyo so ni baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea zaidi mitandaoni, na ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikawa vinaonekana watu wanaongea kile ambacho kinaendelea zaidi mitandaoni. It's kind of funny, it's never that serious dear, just making our sissy Tanasha smile, she's throughout a lot. Akimaanisha kwamba sio kweli Tanasha Donna sio kwamba ameachika, no. Basi tunafanya tu ili kuweza kumfurahisha Tanasha wetu, tunajua tena. E bwana, kuna baadhi ya watu ambao wanaendeleza utani kidogo. Kwa mfano Beckham anakuambia hii Ingilisi imepita Diamond juu ya kichwa. Lakini kuna watu wanauliza, je, huyu ndiye ambaye anamreplace Diamond? Swali hilo. Maureen Farrell anauliza huyu ndio anareplace Diamond? Hebu tujibu. Lakini pia Niha anakuambia our new brother in law, akachekelea. So ni baadhi ya watu ambao wanajaribu kuzungumza vitu ambavyo vinaendelea zaidi mitandaoni, na hivyo ndivyo ambavyo hali inaendelea. So Tanasha Donna tayari ameshafikia hatua hii ambayo unaisikia. Kwa upande wa Will Gates, nimejaribu kupenda na kwenda straight kwenye akaunti yake ya Instagram ili nione na yeye pia ameongea nini. Yeye amesema lifetime is out and a link in my bio, go stream it on Spotify and Apple Music, but it's available everywhere. This is a timeless love song and a sincere fine. So ameongea mambo mengi sana hapa. Tanasha Donna naye pia kubaki nyuma, akaenda mpaka kwenye akaunti ya Will akasema, oh, this is fire Will, this is fire Will, this is fire Will. We Tanasha, hapa ndipo anapotuchanganya Tanasha kwa sababu ameonyesha ukaribu wa hali ya juu na still bado anaendelea kuonyesha ukaribu wake wa hali ya juu zaidi, mpaka tunajiuliza vipi Tanasha Donna kasha fall in love ama tayari ndo zile dalili za mapenzi, hata kama hajatuambia tujiongeze wenyewe. Ya mambo yamekuwa ni mengi zaidi mitandaoni. Mimi ni Tage HAS_BILLION, natamani uniambie Wewe kama haupendi penzi la Tanasha na Diamond livunjike, hebu niambie kwa njia ya comment hapo. Lakini kama ungependa pia Tanasha na Diamond wavunjike, yani penzi lao livunjike, niambie kwa njia ya comment ili tujue, je, watu wamechukuliaje hiki kitendo cha Tanasha kumposti Will, lakini pia wanaendeleaje kubembeleza penzi hili lizidi kudumu miaka buku zaidi baina ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Niambie kwa njia ya comment na HAS_BILLION, nitahakikisha hakuna story ambayo inakupita town. 24/7, that is my name.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.